Na wewe usichelewe sana kuja kutuona rafiki yangu. Na mambo mengi sana moyoni mwangu natamani kuzungumza na wewe.
Usijali kipenzi, muda wowote saa yoyote nipigie, nitafika hapa kwa wakati.
Unajua nini mpenzi wangu? Nilikuwa nawaza mtu kama wewe unawezaje kunipenda mimi?
Kipindi huna bodaboda ulikuwa unaona ndani kama mgonjwa, ulikuwa unaona kama maiti ueleweki. Sasa hivi umepata bodaboda unajiona umemaliza. Hakuna shida. Maliza baba. Si bado tupo akina Mwashamba.
Oh, jana sijui umemnogesha huyo jamaa huyo danga mpaka akakununulia t-shirt.
T-shirt nimeshakununulia.
Wee, kweli. Iko wapi?
Ah, ulinisumbua sana mpenzi. Hivi ulikuwa ni utoto au ni wasiwasi tu?
Unajua nini mpenzi wangu?
Mm.
Nilikuwa nawaza mtu kama wewe unawezaje kunipenda mimi ambaye sina chochote. Yaani mimi ukinilinganisha na wewe kweli tunaweza tukafit. Kwa sababu mimi najua watu kama nyinyi waga mnataka wanawake kuwachezea.
Mm.
Especially sisi ambao hatuna chochote. Ndio maana nikawa naogopa.
Ya, usiseme hivyo bana. Na ndio maana ulikuwa unakimbia kimbia.
Hamna, hamna mpenzi wangu.
Mm. Hivi unajua kuwa nakupenda na kukuhitaji pia kwenye maisha yangu. Mm?
Najua na sasa hivi nakuamini sana mpenzi wangu. Na najua kuwa una nia njema sana na mimi.
Nafurahi kusikia hivyo. Hivi shemeji yangu Kamila, cha maneno yule yupo?
Ah, yupo kajaa tele mchumba wako.
Mm. Ah, na maneno yule.
Eh, Kamila yani pale mwisho, mwisho kabisa wa habari.
Ah. Mm.
Naweza akakuumbua hivi.
Mm.
Mm.
Na usipokuwa makini yule mpenzi, mbona anakuumbua?
Mm. Kabisa.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Unajua
Penda pia.
Na wewe usichelewe sana kuja kutuona rafiki yangu. Na mambo mengi sana moyoni mwangu natamani kuzungumza na wewe.
Usijali kipenzi, muda wowote saa yoyote nipigie, nitafika hapa kwa wakati.
Sawa. Mimi nitakuwa tunasubiri simu hapa, naangalia Revina anakuja lini? Wala kunidanganya.
Hamna, mimi ukinipigia tu simu chap, niko hapa. Simu yangu inaita, itakuwa boda wangu amefika kuja kunifuata.
Boda boda wako.
Dereva bwana na wewe.
Ah.
Bye. Bye.
Bye rafiki yangu.
Aya, bye kipenzi.
Kiukweli ngozi yako inanichanganya sana mpenzi. Yaani una ngozi nyororo, yani nikikuona kila siku mpya tu kwenye macho yangu.
Mm. You know what, babe? You know how to make me happy. That's why I love you.
Kweli, nashukuru sana mpenzi. Naomba basi hata kisi. Naomba bwana.
Babe.
Bwana. Usinifanye hivyo. Nakuomba. Asante sana.
I will always be there for you, babe.
Baby. Natamani niongee vingi, lakini najua hatuwezi tukamaliza leo. Naomba Si unajua tuna siku nyingi hatujatoka.
Hata mimi nimemisi hivyo mpenzi wangu.
Basi naomba ukajiandae leo. Baadaye tutatoka.
Kweli baby?
Kweli mpenzi.
Sijali na nitapendeza kwa ajili yako mpenzi wangu.
Kweli. I see. Si unajua mimi napenda upendeze.
Najua mpenzi wangu.
Basi asante.
Okay, baby.
Mimi nafikiri tufanye hivyo.
Sawa.
Haya, poa.
Halo,
Eh.
nipo nyumbani mpenzi.
Njoo pale pale tunapokutanaga.
Ah, sawa nakuja.
Eh, sasa upo juu hapo na. Sasa hivi basi.
Ah, sawa nakuja.
Hapo, sijali.
Ah, Mesha Sukile, kijana fulani hivi mdogo mdogo mwenye akili mingi. AK Baba Maifa.
Zunda, tutagombana bwana, tutakorofishana. Hilo jina mimi nilishasema sitaki uniite hivyo. Niite Mesha ndo jina langu. Mimi sio baba Maifa, Maifa na babake mzazi, sio mimi bwana. Vipi?
Yaani wewe leo hii ndo unaikataa hilo jina. Kila siku geto ulikuwa unatupiga makelele, mimi ndo Baba Maifa, mimi ndo Baba Maifa. Sema nini mwanangu? Kajina fulani hivi kamekaa kwenye kujiblandi. Imekaa hiyo Baba Mai. Nipe hiyo mwanangu. Ah, unazingua. Sema nini mwanangu? Mtoto nimemwona na beli fulani hivi bonge la toto. Nikasema he, ndo Maifa huyu huyu. Nikasema huyu tayari amewezeshwa na mwanangu. Mwanangu sema unajua kuchagua wewe, unajua kuchagua. Beli kama ile mwanangu umelipata vipi? Afu mimi nakuchukulia boya tu mshamba mshamba. Kumbe una machimbo yako makali. Sema nini? Mimi ubeli nautaka ule. Nautaka. Hizi siku mbili tatu kuna hela yangu nikishaipata nataka niweke poa. Nifanyie mpango basi. Shingapi?
Zunda, unajua usilolijua ni sawa sawa na usiku wa kiza. Wewe ufahamu chochote kuhusiana na ile beli. Yaani huyo Maifa mimi nimetoka kugombana naye, nimegombana naye vibaya, yaani sitaki hata kumuona.
Wewe
Kuhusiana na hilo hilo beli ulilosema.
unataka kunipanga mwanangu. Sema wewe niambie ile beli inauzwa bei gani? Sema mwanangu mtoto kawaka. Yaani mtoto umemchagulia bonge la beli. Mavijula vijula yale kama mtoto anaruka vigodoro kila siku chula chula. Hujaweka mambo kama hayo. Ehe. Nipange jipya gani kwani?
Niambie mama.
Shari, mambo?
Fresh, uko poa?
Niko poa. Chabwe mpenzi wangu.
Nakusikiliza mama.
Najua unajua kilichonileta. Nimekuja kukukumbusha kuhusu t-shirt yangu nilokuomba hilo uninunulie. Maana mimi nishawaambia watu mpenzi wangu ananunulia t-shirt ko na mimi nilikuwa nataka uninunulie nilinge mtaani.
Vizuri sana mpenzi wangu. T-shirt nimeshakununulia.
Wii, kweli?
Yes.
Iko wapi?
Kulingana na majukumu ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa niko busy sana hapa katikati ya wiki. Kwa hiyo nikaona si haba nikivaa siku moja. T-shirt yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo naomba nikupatie kwa sababu nakaa usiku ndani. Hii hapa. Iko vizuri kabisa. Unaiona?
Yaani mimi wa kuvaa vitu vilivyovaliwa. Yaani vitu vyenye kunuka kibeberu ndio mimi wa kuvaa, si ndio?
Yaani kama swala ni t-shirt, kukuomba ndio imefikia hapo paka ulivae. Achana nalo Chaboy. Nitaendelea kuvaa hizi nguo zangu zilizopauka. Maana hata hivyo zinanipendezaga tu.
Usijali mpenzi wangu Mwashamba. Basi mambo yasiwe mengi. Mimi nitakununulia t-shirt nyingine. Sawa?
Toa mkono. Bana. Unajua Chaboy umebadilika sana eh? Umesahau kuwa mimi ndo sababu hata wewe ya kupata hii bodaboda ambayo unaendesha hapa. Kipindi huna bodaboda ulikuwa unaenda kama mgonjwa, ulikuwa unaenda kama maiti ueleweki. Sasa hivi umepata bodaboda unajiona umemaliza. Hakuna shida. Maliza baba, si bado tupo akina Mwashamba.
Naona leo umeamua kufunguka. Funguka mama. Funguka ili sumu ikutoke.
Yaani kuna mazito mwanangu. Maifa mimi nilikuwa naye. Umeelewa? Naye na nimekwambia nimegombana naye kuhusiana na lile beli. Mimi yeye ameniambia oh, hii t-shirt mimi nimekopa kwa Muha.
Kwa hiyo hujamnunulia ile beli?
Hamna hata nguvu yangu mimi kwenye ile beli. Mimi nimemuuliza vipi hilo beli? Mbona t-shirt kali? Yeye akaniambia oh, nimekopa kwa Muha, nalipa deni kidogo kidogo. Nitakuwa na
Yaani ile beli amekopa kwa Muha.
ameniambia hivyo amekopa kwa Muha, kwa hiyo analipa kidogo kidogo. Basi mimi nikamwambia sawa, nitakusupport mimi. Njiani sasa niko naye tunakuja geto. Ghafla katokea yule rafiki yake nani sijui yule wanamuita nani yule. Yule Mwashamba yule shosti yake.
Kashamba yule namuita Kashamba.
Mwashamba yule shosti yake.
Ah, okay.
Kabla hata salamu huyo kaanza. Oh, sasa ndo nini? Maifa shoga yangu jana ndo umefanya nini sasa? Umeondoka, umetoroka hata hujaniambia, sijui umeondoka na danga, umeenda nalo. Ndo nakwambia hivyo. Mimi nimekaa tu kimya na wasikiliza. Oh, umeondoka na danga, umeondoka kwenye muziki hujaniaga, maneno kibao.
Mavigodoro haya utakuwa.
Vigodoro vyao. Mimi namwangalia hivi, namwangalia, namwangalia mpaka sasa wakafika kwenye hiyo t-shirt.
Huo mbeli huo.
Hilo beli sasa. Oh, jana sijui umemnogesha huyo jamaa huyo danga mpaka akakununulia t-shirt. Ndo nakwambia sasa mimi nimekaa nikaangalia. Nikasema poa, haina noma. Mimi nikaondoka, mimi nikagombana naye sana, mimi nikaondoka. Umenielewa? Kwa hiyo t-shirt Maifa amenunuliwa na mwanaume mwingine. Mimi hakuna nguvu yangu hata robo katika ile t-shirt ulomwona nayo.
Kwanza mwanangu pole sana, lakini huo udanga lenyewe ule mbeli mwanangu anajua kuchagua. Sema nini? Mwanangu wewe mwenyewe ushauriki. Yaani naweza nikakushauri hapa sasa hivi nikakupanga hivi na hivi. Alafu kesho hayo ninakuta kwa Maifa. Mimi sitaonekana boya. Kuwa makini huyo. Huyo Maifa huyo maradhi nje nje. Hawa mbu nao tena. Maradhi nje nje. Usiniharibie minini. Sema beli kali.
Hivi umeziona dharau zako? Yaani mimi naongea ukweli unaniambia nimeamua kufunguka. Eti mimi nifunguke sumu nitoke. Unaanza kutoa sumu zangu mimi. Sikia nikwambie kitu Chaboy. Wala hakuna shida. Endelea. Endelea baba. Endelea. Yaani unajua nikwambie kitu? Mimi mwenyewe yaani nimeshachoka kuhusiana na hichi kitu.
Mpenzi wangu Mwashamba, hayo maneno unayozungumza ni wewe, sijatamka mimi. Sawa? We mpenzi wangu hujazeeka. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Kila mwanaume anahitaji kuwa na wewe hapa mtaani. Kwa hiyo relax.
Unasema kila kijana ananipenda mimi. Kila mwanaume ananipenda mimi na wewe unanipenda mimi. Na huyo Queen atapendwa na nani?
Si unaona sasa unavyoharibu mazungumzo? Eh? Queen anafuata nini?
Kwa kuwa mkeo ndio maana upendi atajwe, si ndio?
Haya, mshindi wewe.
Lazima uyamalize mapema kwa sababu si ni Queen. Unafikia ingekuwa ni Mwashamba ungemaliza na mada ungeichangia.
Mwashamba, relax. Sawa? Kuna jambo zuri linakuja upande wako. Tulia mama, nakupenda mpenzi wangu, sawa?
Jambo gani hilo?
Acha mapepe. Eh? Acha mapepe, tulia. Unanielewa? Kwa hiyo tunaondoka.
T-shirt yenyewe hujanipa afu unaniambia tumaliza kuondoka hapa. Hivyo Chaboy unajielewa kweli wewe?
Unamaanisha nini? Utaki au?
Mimi sijasema sitaki. Ila niahidi kwanza kitu.
Nakusikiliza wewe mama mtu.
Kwamba hatutochelewa.
Ni kama kula tambi mama, hatutachelewa hata kidogo. Tuondoke.
Poa, mimi natoka na Ganima. Mtoto akishua mboga saba, si unajua? Sasa mimi nitatoka na Zanura kwa Zanura nadhi kutoka na mimi. Usi unamwona sura yake yenyewe kama mtandio ile. Afu mwage chuma kile pale.
Oh, babe. Si kwamba sipendi kiasi hicho, si unajua ni style yako mpenzi wangu na ninakupenda.
Wewe fala nini? Mbona ukuchukua maskani mpaka tuanze kutembeleana usiku usiku?
Hakuna ukweli wote ambao utaniambia mimi nitakuelewa. Siwezi. Nimeshafanya maamuzi.
Kuanzia sasa hivi mimi nikikuona tu jikoni na mimi huyo naenda kama paka na kufuata. Nikiona tu Mama Naira yule anapika na mimi nakaa pembeni yako ili nijue kupika kama wewe, nisifiwe.
Hapo sasa.